Ni kwa nini inatokea kampuni moja ya simu kudai kuwa wao wanatoa gharama za chini kuliko nyingine wakati TCRA wanasema gharama za simu kwa kampuni zote ni sawa? Na je, inakuwaje pale kampuni moja inapowatangazia wananchi kuwa wao wanatoza muda halisi wa matumizi? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri January Makamba.
Kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Mbozi Magharibi, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, napenda kuwataarifu waheshimiwa wabunge kuwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania haipangi gharama za simu bali hupanga bei ya ukomo wa maunganisho, yani interconnection, ya mawasiliano kati ya mtandao mmoja na mwingine. Hivyo bei hizi za ukomo wa maunganisho ni sawa kwa makampuni yote ambayo kwa sasa ni kiasi cha shilingi 30 na senti 58 kwa dakika. Kwa kuwa gharama za ndani za mtandao mmoja hupangwa na mwenye mtandao, ni wazi bei zitatofautiana. B. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika sehemu A, kila mtoa huduma za mawasiliano anatakiwa kutoza gharama za mawasiliano kulingana na bei elekezi iliyopangwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hivyo kampuni kuwatangazia wananchi kuwa inatoza muda halisi wa matumizi inamaanisha kuwa inatoza kulingana na gharama ambayo imepangwa na kampuni husika, lakini kwa kuzingatia bei elekezi. Ikiwa kampuni inatoza gharama za maunganisho zaidi ya zile zilizodhibitiwa na TCRA, hatua stahiki kwa mujibu wa sheria huchukuliwa dhidi ya kampuni hiyo. Mheshimiwa Spika, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inasimamia ipasavyo udhibiti wa huduma za mawasiliano kulingana na sheria zilizopo, ikiwa ni pamoja na kudhibiti hujuma mbalimbali. Katika kuimarisha udhibiti, ikiwa ni pamoja na hujuma dhidi ya watumiaji wa simu za mkononi, kuna kitengo maalum ndani ya Mamlaka ya Mawasiliano kinachoshughulika na malalamiko mbalimbali ya wateja yanayohusiana na huduma za mawasiliano.